Investor, hakikisha unakuja kwenye semina ya neno la Mungu ambayo itaambatana na mafunzo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya biashara na mambo ya uwekezaji ambayo atafundisha Mwalimu Sunbella Kyando, na itaanza kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9. Unataka kuona kitu gani kinakuwa na kinabadilika kwenye biashara yako? This is the time for you to come and change your business and change your investments. God bless you and I hope to see you there.
Tunaye mtumishi wa Mungu Sunbella ambaye atakwenda kufundisha somo asubuhi ya leo kabla tujajiunga tena Dodoma. Asante.
Ni neema ya Mungu ambayo imetukutanisha tena hapa kwenye Chomoza Clouds TV. Asante kwa kuendelea kufuatana nasi. Leo ni siku ya kipekee kwa sababu tunamshukuru Mungu ametupa nafasi tena kuwepo na mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella. Bella, karibu sana.
Asante sana Jimmy.
Habari ya kwako na familia?
Mungu ni mwema, anazidi kutulinda, anazidi kutupigania.
Ndio. Ndio.
Ninaamini pia iko hivyo hivyo kwa mtazamaji ambaye anatutazama. Mungu akupa neema ya kuweza kusikiliza siku ya leo njema kabisa ambayo tunaenda kuendelea na somo letu.
Ulitupromise kwamba tutaanza kuona baadhi ya makabila ambayo yana mila zake tusikie. Vipi leo? Sijaoni mtu hapa.
Wala usijali Jimmy, wala usijali. Muda si mchache tutaenda kumsikiliza binti ambaye atatuelezea kwa mila za Kihaya, na tunazidi kwenda, tunamsema tutaangalia makabila mengi mengi na namna wafanya. Atatuelezea namna mila zao wanavyofanya, namna ambavyo madhabau kwao zinawekwa. Alafu tukishaiangalia hii clip Jimmy, nitarudi kwa ajili ya kuelezea nini ambacho kinatokea kwenye hizo madhabau.
Haya, twende tukatazame hicho ambacho amesema mtumishi wa Mungu, alafu tutarejea hapa.
Mimi naitwa Jenita Ishabaganzi, ni Mhaya, natokea Kagera. Nimesimama hapa kuelezea kwa habari ya madhabahu za Kihaya na namna gani zinafanya kazi. Madhabahu za Kihaya huwa zinajengwa kwenye boma, sehemu ambayo kuna mkuu wa kaya, ambaye yeye huyo mkuu wa kaya ndo anakuwa kama kiongozi wa hizo madhabahu. Na kwa hiyo zinajengwa pale ikiwa ni sehemu ya ibada ya aidha familia au ukoo husika unaohusika na hizo madhabahu. Na hizo madhabahu zinapokuwa zinajengwa, kama nilivyosema kwamba zinakuwa kwa mkuu wa kaya, zinakuwa na mtu maalum ambaye anazisimamia au kama kuhani wa hizo madhabahu. Yeye ndiye anakuwa anaingia huko kama kuna ibada, kama kuna kutoa sadaka na nini, yeye ndiye anakuwa anaingia huko. Na zinapojengwa zinakuwa na utaratibu kwamba mara nyingi huwa hazijengwi kwa mabati, huwa zinajengwa kwa nyasi. Sawa, unakuta imejengwa kwa nyasi juu mpaka chini. Sawa, na ukiingia humo ndani kunakuwa kumetengwa na kama vyumba. Kuna mahali ambapo watu wengine hawaruhusiwi kuingia, kuna mahali ambapo watu wanaruhusiwa kuingia, yani kuna limits. Kuna sehemu ya kuingia watu wote, kuna sehemu maalum ambayo anaingia mtu maalum ambaye ni mhusika wa hizo madhabahu. Kwenye familia ambazo hazina madhabahu, yani hazina hivyo vijumba, ambacho huwa wanakifanya, huwa kuna wanasemaga kwamba kuwasalimia wazee. Kwa mfano, ukiwa hauko nyumbani muda mrefu, labda uko mjini umeenda nyumbani, ukienda lazima uende kwenye boma, lazima ukalime kaburi la babu na la bibi. Yaani hata kama halina magugu, lazima tu uguse ionekane umekuja. Sawa. Lazima tu yani wajue, yani waone kwamba umekuja. Lazima ulime. Hata pia watu ambao unakuta labda ameolewa, sawa, hajaenda nyumbani muda mrefu, lazima atenge muda wa kwenda kulima makaburi ya wazazi wao nyumbani. Yaani lazima. Na inatokeaga, niliwahi kusikia kwamba ukikaa muda mrefu hujaenda, unaweza ukaanza kuota wazee. Kwa hiyo ukishaanza kuwaota, unajua tu lazima uende nyumbani. Unaweza ukamuota babu, unaweza ukamuota, au kwa wale ambao baba na mama ameshafariki, unaweza ukamuota baba au mama.
Na anakujia. Kwa hiyo wale wanaojua wa kijijini wakishaona hivyo lazima afunge safari aende nyumbani. Hasa wale ambao wana nyaruju yale majumba ya ibada. Yaani wale bora hata wale ambao wanaenda kuona wazee, wanaenda kulima makaburi, lakini wale ambao wana nyaruju hairuhusiwi, yani hairuhusiwi mtu kwenda asifike kwenye ile nyaruju. Sawa. Though sina maelezo zaidi ya wanafanyaje wakienda, lakini lazima aende. Naona lazima aende kwenye ile nyaruju. Na wale ambao wanaenda kwenye makaburi ya babu, bibi, baba au mama, lazima yani ukienda kwanza lazima uulizwe umeenda kwenye kaburi la baba au kwenye kaburi la bibi. Unaona, lazima uende. Usipoenda yani unaonekana ni wewe ni wa ajabu, unaonekana ni mtu wa ajabu.
Bella, nimemsikia dada vizuri sana huyu na ameelezea vizuri. Labda utupe sasa picha halisi. Nadhani na mtazamaji naye atakuwa amepata picha halisi.
Na Jimmy, tunajaribu kuwapa nafasi watu wenye makabila haya waweze kuongea, kwa sababu ni kitu ambacho akiongea yeye mwenyewe wa kabila lenu ni rahisi sana kuelewa. Na utamwona huyu binti Jenita anaongelea vizuri, anaiweka wazi.
Sana.
Anasema kwa habari ya Nyaluchi kwamba ni madhabahu au ni vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa na ana describe kwamba mara hawatumii mabati, wanatumia nyasi na wanaweza wakaweka sehemu kama mashambani, sawa eh? Lakini mara nyingi anasema kwamba watu wengi ambao wanazitengeneza hizi ni wale watu waliotoka kwenye ukoo wa kichifu, na kwa hiyo kwao ni mila, ni kitu ambacho ni cha kawaida na washtuki, na wanasema watu wanaenda kufanya ibada mule ndani.
Kabisa. Na wala hawashtuki. Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa nimezungumza nikasema siku zote mila zinatengeneza kitu ambacho unaweza ukaona ni cha kawaida sana sana, kwa sababu ni utaratibu ambao umezoeleka, kwa hiyo wanauona kama ni sehemu tu ya mila, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaingia kwenye ibada kama zile, sawa? Kwa sababu kinachotokea zile sio nyumba za nyasi, zile ni madhabahu
Ambazo wamezitengeneza.
mnatengeneza. Nakumbuka nilikwambia Jimmy, kwenye kila madhabahu kuna Mungu, kuna mwanadamu na kuna kuhani na kuna sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kama ile ni madhabahu ambayo umeitengeneza, manake pale kuna Mungu wa kwao.
Wa kwao.
Umeelewa? Lazima kuna Mungu wa kwao, ambao Mungu wa kwao manake ni mizimu ya kwao.
Ya kwao.
Umeelewa? Ni kwamba tu binti hajui, hajai kuingia kule ndani, hajui kinachoendelea kule ndani.
Na amesema hajui.
Lakini lazima ukiingia kule ndani kuna matamko yanayotokea. Lazima kuna matamko yanayotamkwa. Na matamko yanayotamkwa kwa watu ambao wameingia kule yanaweza kawa yanawakilisha ukoo, yanaweza kawa yanawakilisha familia.
Okay.
Kwa hiyo hata kama anaingia mwakilishi mmoja, maanake familia nzima inakuwa chini ya hiyo madhabahu.
Ya hiyo madhabahu.
Kwa hiyo sasa ile madhabahu ikitokea watu hawa operate, hawafanyi kama ile madhabahu inayotaka, unashangaa wewe Jimmy umekuja huko ndo bingwa wa kuomba, bingwa wa kufunga, zile madhabahu zinaanza kuwa kinyume na wewe,
Do.
kwa sababu zinakuona umetoka kwenye ile misingi yake.
Nje kabisa.
Lakini kaongea pia kitu kizuri sana. Amesema mara nyingi hizi nyumba za nyasi huwa zinatengenezwa kwa watu ambao wanatoka kwenye ukoo wa kichifu.
Ndio.
Swala la kujiuliza, watu ambao hawatoki kwenye ukoo wa kichifu inakuwaje?
Inakuwaje? Na hilo mimi nataka nikuulize.
Inakuwaje nao kwa wao? Lakini kaongea kitu kizuri sana, akasema kwa watu ambao hawana hizo madhabahu za namna hiyo, kuna kitu ambacho kinatokea kwamba hata kama unatoka mjini, unaporudi nyumbani ni lazima ukalime kwenye kaburi.
Ni lazima.
Ni lazima ukalime kwenye kaburi la babu au kaburi la bibi.
La bibi.
Umeona? Na hiyo ameelezea, amesema sio hata kwa sababu kuna majani, hata kama hauna majani lazima ukalime. Umeona? Kwa nini ukalime kwenye kaburi? Kwa nini usilime shambani?
Swala la kujiuliza.
Yaani kwa nini ulime kaburini na kwa nini usilime shambani?
Kwenye shamba.
Kwani kaburini pale unapanda nini? Manake unapoenda pale unaenda kujitambulisha kwamba mimi nimerudi na ninawatambua.
Sawa, niko pamoja na nyinyi.
Okay? Na nyinyi ndio.
Umeelewa? Sasa unajitambulisha kwa kina nani?
Do. Kwenye kaburi.
Yaani kwa nini ujitambulisha kama
Kikawaida mimi najua najitambulisha tu kwenye kaburi kwa sababu bibi yuko hapo na mimi na babu yuko hapo.
lakini si wamekufa? Yaani kwa nini na ni lazima uende pale?
Hapo sasa
Sasa unaweza ukaiangalia ukasema ni mila tu, labda kuonyesha unajali, lakini katika ulimwengu wa roho zile zinakuwa ni altar.
kwenda pale ni vitu vya kawaida.
Unapoenda unalima, manake pia unajiingiza kwenye hizo altar.
Unajiengage.
Unajiengage kwenye hizo madhabahu. Kwa manake unaongea na zile spirit zinazo function kwenye ile eneo kwamba jamani, hata mimi ni part ya nyinyi na sijawaacha na niko pamoja na nyinyi.
Na nyinyi.
Kwa automatically katika ulimwengu wa roho unakuwa umejiingiza kwenye hivyo vifungo.
Jesus, Jesus.
Lakini ukija kuiangalia, mtu mwingine ukimuuliza atakuelezea in a good way. Ukiangalia Jenita wakati anaongea kawaida nzuri, lakini hao waliopita kwenye hivyo vitu waingize kwenye maombi,
Yaani kawaida kabisa. Ni vinalipuka vitu hatari.
utashangaa. Utashangaa. Yaani wachukue wafanyie maombi, ruhusu nguvu za Mungu zipite juu yao. Utakuja kuona vitu vinalipuka visivyo kwa kawaida, na vikilipuka vinaongelea vilipotoka. Mama nyinyi mmeingiaje? Mama sisi hatujamfuata yeye, yeye ndo alitufuata. Yeye ndo alikuja kule shambani. Yeye ndo alifanya hivi, yeye ndo alifanya hivi. Na kuna vitu ambavyo hajaviongea, lakini kuna wakati mwingine wanahitaji kutoa hela. Wanapoingia kwenye zile nyumba, kuna sehemu maalum ambapo wanaweka hela.
Unaacha hapo hela.
Unaacha hapo hela. Manake nini? Manake unatoa sadaka.
Sadaka.
Nimekwambia sheria mojawapo ya madhabahu ni lazima kutoa sadaka.
Sadaka.
Na unapotoa sadaka unaondoka. Siku ukiwa against mizimu, ukasema ni mambo ya kizamani, uchumi wako uko pale.
Hivi bila nje ya hizo kuweka hela, ile mizimu si inaweza ika affect vitu vingi kwenye maisha yako.
Of course, of course. Yani kwa sababu yani unajua Jimmy, as long as umeshajicommit kwenye ile madhabahu, wao wanaamua kupige wapi.
Ukiacha tu mambo ya hela, sio kazi nini. Wanachagua wao.
Wanachagua. Ndio maana kuna mwingine inawezekana kwenye mahusiano hawezi kuvuka. Lakini kuna mwingine kwenye mahusiano anavuka, lakini kwenye kazi amebanwa.
Sasa nimeelewa.
Kwa hiyo hivi vitu vinakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo hamwezi kufanana.
Hamwezi kufanana kwa sababu labda unafanana unaweza ukagundua hicho kitu.
Hamwezi kufanana.
Kumbe
Huwezi kufanana kwa sababu kuna mwenzako anaweza kwenye kazi akawa anafanya vizuri anapata promotion, lakini kwenye ndoa hakina, kuna kitu.
hakuna.
Kuna mwingine kwenye ndoa kaolewa na kazi kapata, lakini watoto hamna. Kwa kuna sehemu tu atakukamata, atakukamata.
Lazima wakufinye, lazima wakufinye.
Sasa mpenzi mtazamaji, hivi vitu vina madhara makubwa. Vina madhara makubwa sana. Tumevijenga kama ni mila za kawaida, lakini kwa mtu ambaye unamjua Mungu, hivi ni vitu vya hatari. Sasa kuna watu wengine wanasema mimi siendi kwenye hivyo vijumba.
Mimi tena mimi nakaaga mbali, nawapa hela zao.
Na hapa hela tu wakisema naenda natoa.
Wasinisumbue.
Sasa zile hela zikitoa zinamwakilisha nani? Kumbuka ule ni ulimwengu wa roho.
Kwa unafanya una operate.
Una monitor, unajua kwamba hii hela imetoka sehemu fulani. Mtu anasema mimi sishiriki, mimi siendi huko, maana kajua kwamba hayo ni na watu wengi wanafahamu, wanajua kabisa kuna madhara. Kwa hiyo wanachokifanya sasa, mimi siendi huko, ila anatuma hela ili asionekanike mbaya. Lakini ukituma hela, kumbuka ule ni ulimwengu wa roho, uchumi wako uko kule, maanake umejicommit nao.
Ndio. Ndio.
Kitu unachotakiwa kufanya, ukishalijua tatizo, usiliatamie tatizo. Kama unajua na kama Mungu akupa neema, umesikiliza hichi ninachokufundisha, ni vema sana ukaacha ukatoka huko. Ni kumsihi Mungu akusaidie.
Sawa sawa.
Na kama ulishashiriki, tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie, wakuombee, na wakikuombea utaweza kutoka kwenye hizo madhabahu. Haujatoka kwenye hizo madhabahu, wanaweza kukuacha ukaenda juu, lakini kuna siku tu utakuja utaanguka.
Watakufinya, watakufinya.
Utaanguka.
Bella, umeelezea vizuri sana. Nataka tu usummarize vizuri kwa mtu labda ghafla tu ameshtuka amekuta tunazungumzia hiki, alafu tumpromise kwamba mwishoni tunamaliza tunamwachia yule dada haisikie.
Yes.
Tumsikize tena yule dada alivyozungumza, aelezee ili akiondoka naye apate picha halisi kwa kabila lake.
Yes. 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 Yes.
Summarize vizuri hapa Bella.
Ninachotaka kukizungumzia ni kwamba kuna madhabahu ambazo ni za kimila na zinaonekanika ni kawaida kwa sababu ni mila na desturi zetu, lakini watu wanapoingia kuzifanya hizo mila huwa zinaachia nguvu za giza ndani yetu, na hizo nguvu za giza nyingi, nyingi ambazo ni mizimu. Dada ambacho amekiongea Jenita Amezungumzia wao wanavyofanya kwenye kabila lao la Wahaya. Nataka tumsikilize tena.
Ndio.
Msikilize uone ilivyo kawaida kabisa, lakini kila hatua ambao wanaifanya wanajiingiza kwenye hizo madhabahu.
Haya, sisi tunamalizia. Bella amesema tumsikilize, tutamsikiliza hapa wakati tunamalizia. Bella, leo ni Jumapili. Jumatano naanza semina.
Yes.
Semina inahusiana na nini?
Semina ya wafanyabiashara wote na wawekezaji kuanzia Jumatano hii hapa kuanzia saa 10 kamili njoo hapa Reality.
Ndio. Ndio.
Unajua unapenda kufanya biashara, unashindwa, umefanya biashara umekwama, we ni mwekezaji, unataka kujua Mungu anasema nini kwenye hilo eneo, njoo. Ninaamini ukija Mungu atakubariki sana.
Itachukua siku ngapi hii semina?
Tutaanza Jumatano mpaka Jumapili.
Inaanza kianza Jumatano. Mpaka Jumapili.
Mpaka Jumapili.
Aha, na muda labda kwa sababu kuna mtu mwingine ni wa ofisini anasikiliza hapa au anatuona kupitia YouTube.
Kila siku tutakuwa tunaanza saa 10.
10 jioni.
10 jioni.
Kwa utakuwa
Lakini pia kwa walio mkoani watatuangalia live.
kupitia Reality of Christ.
Kwa Life of Christ Ministry. Tutakuwa live kwa walioko mkoani, hakikisha kuanzia Jumatano saa 10 una subscribe hiyo channel, utaweza kutuona live mafundisho yetu yote yatakayokuwepo.
Haya, sisi tunakushukuru kwa kuweza kutusikiza. Basi endelea kupo hapa hapa kwenye Chomoza Clouds TV. Tumsikie dada yetu, alafu tutakuwa tunaendelea na kitu kingine.
Mimi naitwa Jenita Isha Baganzi, ni Mhaya, natokea Kagera. Nimesimama hapa kuelezea kwa habari ya madhabahu za Kihaya na namna gani zinafanya kazi. Madhabahu za Kihaya huwa zinajengwa kwenye boma, sehemu ambayo kuna mkuu wa kaya, ambaye yeye huyo mkuu wa kaya ndo anakuwa kama kiongozi wa hizo madhabahu. Na kwa hiyo zinajengwa pale ikiwa ni sehemu ya ibada ya aidha familia au ukoo husika unaohusika na hizo madhabahu. Na hizo madhabahu zinapokuwa zinajengwa, kama nilivyosema kwamba zinakuwa kwa mkuu wa kaya, zinakuwa na mtu maalum ambaye anazisimamia au kama kuhani wa hizo madhabahu. Yeye ndiye anakuwa anaingia huko kama kuna ibada, kama kuna kutoa sadaka na nini, yeye ndiye anakuwa anaingia huko. Na zinapojengwa zinakuwa na utaratibu kwamba mara nyingi huwa hazijengwi kwa mabati, huwa zinajengwa kwa nyasi. Sawa, unakuta imejengwa kwa nyasi juu mpaka chini. Sawa. Na ukiingia humo ndani kunakuwa kumetengwa na kama vyumba. Kuna mahali ambapo watu wengine hawaruhusiwi kuingia, kuna mahali ambapo watu wanaruhusiwa kuingia, yani kuna limits. Kuna sehemu ya kuingia watu wote, kuna sehemu maalum ambayo anaingia mtu maalum ambaye ni mhusika wa hizo madhabahu. Kwenye familia ambazo hazina madhabahu, yani hazina hivyo vijumba, ambacho huwa wanakifanya huwa kuna wanasemaga kwamba kuwasalimia wazee. Kwa mfano, ukiwa hauko nyumbani muda mrefu, labda uko mjini umeenda nyumbani, ukienda lazima uende kwenye boma, lazima ukalime kaburi la babu na la bibi. Yaani hata kama halina magugu lazima tu uguse ionekane umekuja. Sawa. Lazima tu yani wajue, yani waone kwamba umekuja. Lazima ulime. Hata pia watu ambao unakuta labda ameolewa, sawa, hajaenda nyumbani muda mrefu, lazima atenge muda wa kwenda kulima makaburi ya wazazi wao nyumbani. Yaani lazima. Na inatokeaga, niliwahi kusikia kwamba ukikaa muda mrefu hujaenda, unaweza ukaanza kuota wazee. Kwa hiyo ukishaanza kuwaota, unajua tu lazima uende nyumbani. Unaweza ukamuota babu, unaweza ukamuota, au kwa wale ambao baba na mama ameshafariki, unaweza ukamuota baba au mama. Anakujia. Kwa hiyo wale wanaojua wa kijijini wakishaona hivyo, lazima afunge safari aende nyumbani. Kwa hasa wale ambao wana nyaruju yale majumba ya ibada. Yaani wale bora hata wale ambao wanaenda kuona wazee, wanaenda kulima makaburi, lakini wale ambao wana nyaruju hairuhusiwi, yani hairuhusiwi mtu kwenda asifike kwenye ile nyaruju. Sawa. Though sina maelezo zaidi ya wanafanyaje wakienda, lakini lazima aende. Naona lazima aende kwenye ile nyaruju.
Na wale ambao wanaenda kwenye makaburi ya babu, bibi, baba au mama, lazima yani ukienda kwanza lazima uulizwe umeenda kwenye kaburi la baba au kwenye kaburi la bibi. Unaona, lazima uende. Usipoenda yani unaonekana ni wewe ni wa ajabu, unaonekana ni mtu wa ajabu.
Shalom, naitwa Jacqueline Sai, mimi ni owner wa Jackie Salad Bar. Sisi tunapatikana Msasani Macho, tunajihusisha na about healthy living, tunajihusisha na uuzaji wa salads, pia tunafanya catering kwenye ma events na maofisini. Napenda kutumia fursa hii kukaribisha wewe kama mfanyabiashara mwenzangu au investor katika semina ya wafanyabiashara itakayofanyika pale Reality of Christ Ministry kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi huu wa 6. Mwalimu wetu Sunbella atakapo kutufundisha. Naomba wewe kama mfanyabiashara mwenzangu kufika bila kukosa. Mungu awabariki.